Mimi ningependa kuambia Gavana Natembeya ambaye ni ndugu yangu mkubwa kwamba wewe ukikuwa na nafasi kama gavana ya Trans Nzoia, tumia nguvu yako, tumia akili yako kufanya ile ambayo unaona Mheshimiwa Wetangula hakufanya, sababu Kenya hii ambayo tuko sio wakati saa hii ya kurumbana, ni wakati ya kuweka akili yetu pamoja ili tuwasaidie wananchi wetu wa kawaida hawa. Kwa hivyo mimi nikiwa kama mbunge wa Kimilili na mimi nataka kuwa gavana ya Bungoma, I cannot waste time discussing Musalia Mudavadi, I cannot waste time discussing Moses Wetangula. I will use the resources that government of Kenya has given me to improve the life of the Kenyan people. Kwa hivyo yeye awache kuzungumza lugha kama ya mtu ambaye ako upinzani. He is the head of government. Kama anaona kuna mahali ambapo viongozi wetu wakubwa hawakufanya, yeye afanye, wananchi wataona. Ukikuwa bishop ambao unakuja kwa kanisa, ama kama wewe ni papa paroko ambao unakuja kwa kanisa, ukiona father ambaye alikuwa mbele yako hakufukuza mapepo vizuri, wewe wacha kulalamika, fukuza mapepo yote iondoke iende na Kenya iende mbele. That is how we will lead our people. Hata kwa wakati ile ya Moi, wakati Musalia alikuwa ndiyo yako mbele, iko Mafarisayo ambao walitafuta Bwana Jirongo, wakaanza kupigana kusema kwamba Musalia Mudavadi hatoshi, ndio Musalia Mudavadi asikuwe rais. Hiyo kiti ya kutopewa rais ikahamishwa, Moi akapatia Uhuru Kenyatta. Hata wakati ya Wamalwa Kijana, kuna viongozi wengi ambao shetani iliwateremkia. Saa hii vile tunaendelea mbele hivi, vile ameona Wetangula hako hapo mbele, shetani ameteremkia Bwana George Natembeya. Sasa amewacha kazi yake kama ya gavana, ameanza yeye ndio ana oversight Speaker Moses Wetangula. Kwa hivyo sisi saa hii si wakati ya kurumbana. Yeye akisema ati huku Bungoma na huku Trans Nzoia ati kuna umaskini, tuko na nyumba ya nyasi mingi, yeye aanze kujengea watu nyumba ya mabati, aanze kubomoa matope huko Trans Nzoia, ajengee watu nyumba ya matofali. That is the competition that we want to have. We want to have a competition of ideas, a competition of doing development for our people, so that our people can be improved kuenda mbele. Hatukupatiwa nafasi na wananchi kuanza hii marumbano, na ndio maana mimi nimewachana hiyo marumbano. Nimesema nitafocus mwaka huu kabla ifike Disemba. Nataka wadi yangu ya Kimilili nikuwe nimeondoa nyumba ya nyasi yote, nimeona tayari ingine imeanza kuchipuka chipuka hapo. Nimeambia huyu msichana, huyu msichana ya my sister huyu Florence apange hii wajane wote ya Webuye East hapa, wakati ya mvua inakuja hivi, mimi nawaletea mbegu ya kupanda mahindi, ndio msihangaike kwenda kupanda mahindi hapa.